Alafu kumbuka ya kwamba wanaume wengi hawajui kuapproach. Anakutana tu na kijana na binti, anamwambia we dada, mimi nakupenda, naomba nikuoe. Hawaanzi hivyo, kwa sababu hata ingekuwa mimi, hata kama nina tabia mbaya, ukiniambia hivyo nitajitahidi kwa wakati ule niwe na tabia nzuri. Si tunamfahamu paka pusi, anakuchakali sana, lakini ona alivyo rafiki wa mwanadamu. Unacheza naye na wala hakukwaruzi, si ndio? Picha zile kucha anazificha. Kwa hiyo anzeni kwa hatua ile ya urafiki. Awe rafiki wa kawaida. Akiwa rafiki yako tu atakuwa wazi sana kwako, atasema maneno mengi ambayo wewe utaanza kuchuja. Mara nyingi akiwa tu rafiki yako atakuwa anasema maneno mengi. Ah, mi sipendi mwanaume ambaye ana mama. Na we unawaza una mama, tena ni kijana kama mama Urio, ana mpango wa kufa leo wala kesho. Si huyo hakufai? Huyo hakufai kwa sababu we tayari una mama. Au anasema mi sipendi mwanaume kuolewa na mwanaume ambaye ana madada, na wewe kwenu una wadada watupu, wewe tu ndiye kijana. Si unaona wewe hakufai? Kwa hiyo wala humwambii, unaacha. Miongoni mwa marafiki zako uliosoma nao, sawa, sekondari, chuoni, wale marafiki wa kawaida, miongoni mwa hao ndipo utaendelea kuchuja, alafu ndipo utapata yule ambaye utaona mnaendana na muanze mahusiano, baadaye mumfikie kuanza uchumba na hatimaye kufunga ndoa. Alafu jitahidi kupeleleza tabia ya mama yake. Tabia ya mama yake ikoje? Ingawa si mara zote, lakini kama alivyo mama ndivyo alivyo binti, ingawa si mara zote. Pia angalia umbo. Angalia umbo la mama yake na dada zake. Ikiwa wewe unapenda mwanamke mnono na huyu binti umempenda, lakini ni binti mwembamba, angalia hujakolea na huyu msichana, muoneshe mama yako kwa ujanja. Wamama wanaona mbali sana, atakwambia anafaa. Maana akikwambia hafai na wewe umeshafika naye mbali, hutamuacha. Na bahati mbaya sana ukiona na we mama kwamba kijana wako amefika mbali, usimwambie hivyo. Usimwambie. Kwa nini usimwambie? Nenda tu ukamuombee, kwa sababu ndio maana wake wengi wa vijana wanawachukia mama mkwe, kwa sababu unakuta yule mama alimwambia kijana wake kwamba lakini mimi hili kabila silipendi. Alafu yule kijana anamuoa, akimuoa siku moja akimkosea, anamwambia na ndio maana mama yangu alisema hili kabila baya kabisa, nimelioa tu. Yule kijana, yule binti, aha, kumbe lile mama lile ndivyo lilisema hivyo. Unashangaa hujamkosea, hujaenda huko kwao, lakini siku akikuona ananuna, ni kwa sababu kijana wako alimwambia. Usiseme. Angalia binti ambaye anakupenda kweli na sio anapenda vitu vyako. Na hapa ni wakumbushe vijana wa kiume, wanaume wanapenda sana kutoatoa, kuhonga. Yaani anapenda kumvuta binti kwa kumpatia vitu. Ukifanya namna hiyo utashindwa kujua yule anayekupenda kweli, kwa sababu binti anaweza akapenda tu mali zako. Ukimuoa hizo mali zikiisha, na yeye upendo umeisha. Kabla hujamuonga mwanamke, honga mama yako kwanza. Kwani ulimaliza kuonga mama yako? Mwanamke wako wa kwanza mrembo, mwanamke aliyekubeba miezi 9, akakunyonyesha, akateseka mpaka ukakua ukasoma, na umemaliza, umepata tu kazi cha kwanza, au umepata biashara cha kwanza, unaangalia mabinti wa kupeana nao pesa. Umemsahau mama yako kabisa. Wala hujawahi mnunulia hata nguo mama yako akavaa akasema Mungu asante kwa yule mtoto. Wala hujawahi mnunulia hata chakula, hata sukari akanywa chai na mkate akasema Mungu asante kwa yule mtoto. Una kazi ya kuhonga pesa zako, utakosa kupata mke wa maana. Kwa hiyo wewe usitoetoe pesa, msaidie tu kama ana shida. Lakini wanaume wengi wana hiyo tabia, sio vizuri sana. Vijana wengi wa kiume anaona kwamba akihonga yule binti atampenda. Acha tu akupende wewe mwenyewe. Fikiria wote mnafanya kazi, alafu eti wewe tu ndio unampa yeye pesa zake. Kwa nini wewe unampa zako na yeye akupi? Alafu na wewe binti, kwani unapokea tu vitu? Wewe unapokea tu vitu, unapokea tu, na wewe wala utoi.
Basi ukipokea vya kwake na wewe toa, mpe, mnunulie zawadi na wewe. Alafu angalia usioe mtu mgomvi. Mithali 21:9 anasema ni afadhali kukaa katika pembe ya darini kuliko katika nyumba pana pamoja na mwanamke mgomvi. Mithali 21:19 ni afadhali kukaa katika nchi ya nyika kuliko na mwanamke mgomvi mchokozi, kuliko katika nyumba pana na mwanamke mgomvi tena nani? Mchokozi. Wanawake ni rahisi sana sisi kuwasha moto wa ugomvi. Ndivyo tulivyo. Ni rahisi sana kupuliza moto na ukawaka. Mimi najua ulisimama naye, tena ulikuwa unatabasamu. Mimi najua tu mlikuwa mnatabasamu. Sasa we umeshindwa kutabasamu kwa bwanako, na mtu amekutana naye njiani, mama wa watu kama mama Urio hapa anatabasamu tu. Mbona baba wa watu asitabasamu? Kwa sababu ukitabasamu na yule wa upande wa pili anatabasamu tu. Kama hutaki atabasamu kwa watu, tabasamu mwenyewe. Alafu angalia binti aliye msafi kiroho na kimwili, binti ambaye roho yake safi, anampenda Yesu kwa usafi. Hata ukiangalia hivi unasema huyu ni Mwebrania kweli kweli. Binti aliye msafi kimwili, binti hata hajaolewa lakini mchafu, anaokota manguo yoyote ndio anavaa, manywele anayasuka rasta wiki tatu hayaoshi wala hayabadilishi hayo marasta. Alafu juzi nilisahau kukumbusha wamama. Wamama wanasuka nywele, nywele huwa wanasuka zaidi ya wiki mbili, wiki tatu na hazioshwi. Na huyo baba hata akukaribi hivi, anajitahidi afanye hivi maana harufu. Osheni basi. Binti onekana smart, kwa sababu kama ni binti tu uko mchafu, utakapopata watoto utakuwaje? Hebu basi onekana vizuri. Na hiyo tunasoma katika Mathayo 18 na fungu la 6 na la 7. Kinyume na hapo atakuwa anakukosesha mwanaume. Alafu angalia mwenye mapambo ya utu wa rohoni. Tunasoma Petro wa kwanza 3 fungu la 4, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu. Mwenye utu wa rohoni, mwanamke mnyenyekevu, mwanamke mwenye adabu, mwanamke mkarimu, hayo mapambo hayaharibiki. Anavyozidi kuzeeka ndivyo haya mapambo yanatoka zaidi. Na kwa kweli vijana ambao hamjaoa, hayo ndiyo yanafanya ndoa inadumu. Uzuri wa mwanamke unaongezeka akiwa na mapambo ya rohoni. Fikiria mwanamke aliyejipamba huku nje na hana adabu kwa mumewe. Unafikiri mwanaume anaenjoy chochote kwake? Haenjoy. Mwanaume anayefurahi ni yule ambaye mke wake ana mapambo ya rohoni. Usisahau kwamba simaanishi uwe mchafu. Mimi sio mtu wa kupenda uchafu, anapenda wanawake wanaokaa smart. Kwa hiyo usifanye hivyo. Alafu oa mwenye akili zenye akili, sio akili za darasani, akili za maisha. Kuna wanawake wamesoma vizuri, lakini kwa kweli akili hana. Sikiliza fungu hili la Mithali anavyosema. Mithali 11 fungu la 22 anasema, kama pete ya dhahabu katika pua ya nguruwe, kadhalika mwanamke mzuri asiye na akili. Hilo fungu unalijua? Yaani kumbe mwanamke ukiwa mzuri na hubanduki kwa kioo, unajiangalia tu kwenye kioo huko, na kumbe we huna akili. Biblia inasema huo uzuri umewekwa mahali pasipostahili. Kuna wanawake wanaringia sana uzuri, kumbe uzuri bila akili si kitu. Alafu ni hivi, ndoa inaweza kuwa imara tena tamu ikiwa kijana atamuoa mwanamke au binti anayempenda, hata kama yule binti ampendi kabisa. Sikiliza, ndoa za zamani, binti hata hajui chochote, hajui hata anaolewa na nani, lakini zilidumu miaka mingi mpaka tukawakuta bibi zetu, babu zetu, sivyo? Leo hii watu wanachaguana wenyewe, lakini hawadumu. Shida ni nini? Shida wanakiuka hapa kwenye kupenda na kutii. Kuna mtindo unaendelea ambao ndoa nyingi zinaendelea kuvunjika kwenye nchi zinazoendelea zetu hizi za Kiafrika. Wanaume wengi wanaolewa, sikiliza hii, si ajabu hata na wewe unayenisikiliza umeolewa wala hujaoa. Mnaanza mahusiano. Unajua wanaume ni kama vipepeo, butterfly, nyuki. Wanapenda kutua mara nyingine kwenye maua tu, mara nyingine anatua wala hachukui chochote, anatua tu. Si unamwona anatua tu alafu anaondoka. Ndio hiyo wako hivyo. Kuna umri wanaume wanatua tu, anazunguka anatua kwenye ua hili anatua. Sasa ametua kwenye ua ambalo ni wewe, wala hakuwa na mpango na wewe. Lakini unakuta binti anamng'ang'ania. Binti anamng'ang'ania huyo kijana. Sasa utakuja lini kwetu? Utakuja lini kwetu? Sasa si unajua mimi ndo nimemaliza chuo na bado na struggle hapa, sijapata hata cha kufanya. Siwezi kuja kwenu na mkono mtupu. We njoo tu, mimi nitakusaidia. Kwa hiyo kijana na wazazi wake wanaenda kwa mabinti, kwa wazazi wa binti, si ndio? Kule wanaambiwa cha kutoa, si ndio hivyo? Lakini huyu kijana hana. Binti ndiye anatoa mahari, anampa huyu kijana ili amuoe. Inafanyika haifanyiki? Sasa sikiliza. Wakati Esau anamuuzia Yakobo haki ya mzaliwa wa kwanza, katika hali ya kawaida unaweza ukanunua ukubwa wa mtu au udogo wa mtu? Si haiwezekani? Katika hali ya kawaida inawezekana, haiwezekani eh? Esau aliona haiwezekani kama ambavyo mwanaume anaona haiwezekani, lakini kumbe mbinguni imeandikwa. Kristo ndiye alitoa gharama ya kuoa mke. Kristo ndiye amelipa mahari ya damu yake, kifo chake pale msalabani. Na ndiyo maana Kristo ndiye anamtunza mke wake, anamlisha, anamvisha, anamnywesha, anaweka ulinzi kwake. Kristo. Sasa mwanaume, we ndio ulipewa mahari, ukaambiwa haya, chukua hii hapa. Ukaenda kwa wazazi wako kifua mbele, bila kujua kwamba hiyo hela wala si yako. Wazazi wa watu masikini hata hawajui, wameenda kwa furaha, mkatoa mahari. Ndoa ikafungwa, mkaja kuanza kuishi na kuuliza swali. Unaweza ukawa na usemi kwa huyu mwanamke? Unaweza ukawa na sahi kwa huyu mwanamke? Unaanzia wapi? Na alikununua, alikuoa? Na ndio maana wanaume wengine sasa, wanaume wengi wamekoma kuwa wanaume nyumbani. Anaitika kila kitu. Mimi sipendi wanaume wa hivyo jamani. Unajua kuna raha yake mwanaume akiwa mwanaume nyumbani. Yaani mwanaume akiwa mwanaume kuna raha yake. Sasa mwanaume yeye ndo anaambiwa umetoka wapi? Mbona umerudi saa hizi? Unaongea na nani? Mwanaume gani wewe unaulizwa ulizwa hivyo? Kuna raha ya mwanaume kuwa mwanaume. Halafu sisi huwa tunasikia ulinzi. Usikubali kuolewa mwanangu wa kiume. Kaoe. Sawa eh? Tena oa unayempenda. Sasa kama amekulipia yeye mahari, unajikuta unakuwa mpole. Inakuja tu yenyewe kwamba unakuwa mpole hata akiwa mkali. Ukikumbuka ile mahari. Ukikumbuka ile mahari utathubutu. Basi mke wangu, basi mke wangu. Kwa kusema basi mke wangu, kila kitu basi mke wangu, anakuwa na nguvu kuliko wewe. Umeharibu ndoa. Nataka niwaambie ukweli, vile Mungu alitengeneza ndoa, ni lazima mwanaume awe kichwa, ndio ndoa inakaa. Na kuwa kichwa haina maana kumnyanyasa mkeo na kumtesa, pana. Chukua wasichana hata wawe 10, wapangwe hapa, bado macho yako yaende kwa yule yule uliyemchagua. Wapangwe tena wapungue wawe 5. Yaani hata wakiwa wangapi, bado umpende yule yule, na usiwe na sababu ya kumpenda. Usipende sura yake tu, kwa sababu sura inaweza ikaharibika. Siku moja wakati anakaanga samaki, mafuta yatamwagikia usoni labda, na sura uliyopenda haipo, hautampenda tena, si ndio? Kama ulipenda umbo lake, namba 8, tukiolewa, tukizaa watoto, tunabadilika. Mimi nakumbuka namna ambavyo nilikuwa mdogo. Nilikuwa nikivaa nguo inakaa. Leo hii nikitembea, nikienda mbele, sijulikani kwamba naenda mbele au narudi nyuma. Kwa hiyo usipende umbo lake, mpende yeye. Sikiliza. Hiki kichwa ni changu, sivyo? Huu mkono ni wangu na huu mguu ni wangu.
Na hiki kiwiliwili ni changu. Huyo mimi yuko wapi? Umeshawahi jiuliza? Muoe huyo mimi huyo. Tumeelewana eh?
Ni muda wa kuchukua nafasi yako katika meza ya HW, tuwasilishe kwako mawazo yenye tija kwa maneno ya dhahabu, kukupa hamasa na kukujengea uwezo wa kufanya zaidi na kuwa zaidi.
Wa kufanya zaidi na kuwa zaidi. Welcome to the Home of Positive Vibes.